الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, tunaendelea tena na darsa zetu za tafsiri ya Qur'ani kwa taufiki za Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Banu Israila. Wakati tulipokuwa tumesimama katika darsa zetu, tulikuwa tumesimama katika aya ya 8, na kwa taufiki ya Allah darsa letu leo litaondokea katika aya ya 9, aya inayosema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran kabira wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala katika aya yetu hii ya 9 anatubainishia sharafu ya Qur'ani, anatubainishia utukufu wa Qur'ani, anatubainishia faida za Qur'ani. Anasema inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani ambayo ameteremshiwa mtume wetu Nabii Muhammad, ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya kuwa hudan lilmuttaqin. Anasema miongoni mwa sharafu zake, inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahadi, inamuongoza mtu, inamuelekeza mtu, lillati, kwenye lile jambo ambalo kwamba hiya aqwamu, hilo jambo ambalo Qur'ani mwenye kuifata, mwenye kuishi nayo, inamuongoza katika jambo lililo sahihi, katika jambo lililo la faida, katika jambo litakalompa amani katika dunia na akhera yake. Hiya aqwamu, Hii kazi yake ya kwanza Qur'ani. Wayubashiru lmu'minina, pia Qur'ani inatoa bishara kwa waumini wenye kuifuata, wenye kuiamini, wenye kuifanyia kazi. Qur'ani inatoa bishara kwa wao, alladhina ya'maluna salihati, waumini wale ambao wanaofanya matendo mema, matendo anayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Imekuja kutoa bishara Qur'ani, anna lahum ajran kabira, kwamba watu wenye kushikamana na Qur'ani na kuifanyia kazi, wakatenda matendo anayoyaridhia Allah, wakayaepuka yale aliyoyakataza Allah, Mwenyezi Mungu anawathibitishia anna lahum, kwamba watu hao wameshathibitikiwa ajran kabira, na malipo makubwa. Hiyo ndiyo Qur'ani aliyoiteremsha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ummati Muhammad. Hiyo ndiyo Qur'ani ambayo anaisifu Allah subhanahu wa ta'ala kuwa mwenye kuikamata na kuifanyia kazi Qur'ani hiyo huambiwa mtu huyo ameongoka na atapita katika njia za sawasawa. Inna hadha alqur'ana, hakika ya hii Qur'ani, yahdi, inamuongoza mwenye kuiamini na kuishika na kuifanyia kazi, lillati hiya aqwamu, ay inna hadha alqur'ana alazima, hakika ya Qur'ani hii tukufu, yahdi, inawaongoza watu liaqwami tariqi, katika njia ya sawasawa. Liaqwami tariqi, inawaongoza watu katika njia inayostahiki kupita. Wa awdahi subuli, inawaongoza watu kupita katika njia zile zilizo za wazi, njia zilizokuwa hazina viza na vizingiti. Walima huwa a'dalu wa aswab. Pia Qur'ani inamuongoza mtu kwenda katika lile jambo a'dal, lililo la uadilifu zaidi, wa aswabu, na lililo la sawasawa zaidi. Hiyo ndiyo kazi ya Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaieleza faida yake kwetu. Aya inaendelea, wayubashiru lmuminina. Qur'ani pia inawapa habari njema wale waumini, alladhina ya'maluna salihati, waumini ambao wenye kufanya matendo mema. Imani bila ya matendo haina faida, na matendo bila ya imani ndiyo kabisa. Ili mtu afaidike kwa imani, lazima imani yake iambatane na matendo anayoyaridhia Allah. Katika Suratul Asri, Allah anautangazia ulimwengu kwa kusema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini imani yao wakaiambatanisha na nini? Waamilu salihati, wakafanya matendo mema. Watawasau bilhaqi watawasau bisabri.
Hawa ndio hawamo katika hasara. Kwa hivyo Qur'ani hii wayubashiru lmuminina, inawapa habari njema wale wote walio na imani, alladhina ya'maluna salihati, waumini wenyewe wale wanaotenda matendo mema, anna lahum ajran kabira, kwamba Qur'ani inawapa bishara wameshathibitikiwa na malipo makubwa. Ay wayubashiru lmuminina alladhina ya'maluna bimuqtadahu, wale wanaofanya matendo ambayo yamepelekewa na kuongozwa na hiyo Qur'ani, bil ajri alazim, inawapa habari kwamba wao wamethibitikiwa na malipo makubwa, fi jannati naim, katika mabustani ya neema au katika pepo za neema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia malipo hayo siku ya Kiyama. Wa anna alladhina la yu'minuna, na kwamba Qur'ani imekuja kutoa habari vile vile kwa wale ambao la yu'minuna bil akhirati, wasioamini kiyama, kwa maana kuamini pepo, kuamini moto, kuamini kuhisabiwa na kufufuliwa na kadhalika. Qur'ani pia imekuja kuwapa habari. Mwenyezi Mungu anasema a'tadna lahum adhaban alima, hawa watu wasiokuwa na imani, wasioamini siku ya Kiyama, wasiofanya matendo mema kwa ajili ya siku hiyo, Allah anasema a'tadna lahum, tumeshaandaa kwa ajili yao adhaban alima, tumewaandalia adhabu yenye kuumiza. Anasema mfasir, ay wa yubashiruhum, Qur'ani imekuja kuwapa habari bi anna liadaihim, kwamba wamethibitikiwa maadui wa Waislamu waumini, alladhina la yusaddiquna bil akhirati, maadui wa waumini ni wale wasioiamini akhira. Aliqaba alalima, imekuja kuwapa habari kwamba wamethibitikiwa na adhabu yenye kuumiza, fi dari ljahimi, katika nyumba ya moto. Waqad jamaatil aya, na kwa ufupi hii aya imekusanya baina targhibi wa tarhibi. Kuna mambo mawili. Jambo moja, kuwaraghibisha waumini wazidi kufanya matendo mema, wazidi kuyaepuka maasi, kwa sababu wameshathibitikiwa na pepo kwa kufanya hivyo. Lakini imekuja vile vile kwa tarhib, kuwahofisha watu kwamba watu watakaokwenda kinyume na amri za Allah hayataishia hapa hapa duniani, bali wataonana na Mola wao siku ya Kiyama na atawalipa adhabu zilizokali. Kwa hivyo aya imekuja na mambo hayo mawili, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, atakayetaka sasa aamini na ayafanyie kazi yale yaliyokuja katika Qur'ani, kwa maana Qur'ani imekuja kutoa bishara, na asiyetaka na aendelee kuishi anavyotaka yeye, lakini aelewe siku ya Kiyama, katika lugha yetu ya duniani hakutakuwa na mswalie Mtume, hilo halitakuwapo. Kitakachokuokoa na kukubeba mbele za Allah ni wewe kuishi na maamrisho ya Allah, na kitakachokuacha mkono ni wewe kutokuishi na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Huku nyuma hata watu wakisema kalale pema peponi kamanda, Elewa, haitakusaidia kitu kama wewe mwenyewe hukutanguliza kufanya matendo mema mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wacha waje katika maziko yako viongozi wa nchi zote za Afrika. Wacha waje katika maziko yako katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Lakini kama hukutanguliza kufanya mambo anayoyaridhia Mwenyezi Mungu, hayo yote habaa manthura. Na wewe kama utafanya matendo mema, hata kama usipate watu mashuhuri, ukazikwa tu na watu wa mtaani wakakukosha wakakuswalia, sema hata usiswaliwe wala usikoshwe, haikupatikana nafasi hiyo, wewe kwa mema uliyokwisha kuyafanya hutokuzuilika kwenda katika radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, eti kwa sababu maziko yako walikuja watu malofa. Huu mashuhuri na wingi wa watu wa dunia usikushughulishe. Angalia huyu mtu anaondoka na nini, hilo ndio la msingi. Taib, aya zinaendelea. Subhanahu wa Ta'ala anauelezea udhaifu wa wanadamu, anasema wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu anapofikwa na tatizo, anapofikwa na jambo ambalo hilo jambo halikumpendeza, basi hujiombea mabalaa yeye mwenyewe nafsi yake, au iombea mabalaa familia yake, au huiombea mabalaa jamii yake. Duaahu bilkhairi, kama vile anavyoomba dua yake katika kuomba mambo ya kheri. Kwa nini mwanadamu hufika mahala akajiapiza na kujiombea mabalaa yeye mwenyewe? Allah anasema wakana linsanu ajula, hakika si vingine sifa ya mwanadamu amekuwa mtu wa kuharakisha harakisha, mtu wa haraka haraka. Akiomba jambo fulani hajafanikiwa, basi yeye anaona bora yamfike, kwa nini niishi hapa duniani? Wakana linsanu ajula, mwanadamu amekuwa ni mtu wa haraka haraka. Sasa hiyo siyo sifa nzuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisomesha hapa katika maana ya kumtaka mwanadamu asiwe na sifa hiyo. Wayad'u linsanu bisharri duaahu bilkhairi, ay yad'u bisharri ala nafsihi, mwanadamu huomba balaa lishuke juu yake yeye mwenyewe, kaduaihi laha, kama ile dua yake mwanadamu anayoiomba bilkhairi, kuiombea nafsi yake kheri. Ndiyo maana unamuona mwanadamu anaweza akazongwa kidogo ukamsikia karuka jumba la michenzani. Inawezekana mwanadamu kazongwa kidogo ukamsikia ananing'inia katika kamba. Hii ni tabia ya uharaka haraka wa mwanadamu. Ndiyo Allah anasema wayad'u linsanu, na hapa imezungumzwa insan. Mara nyingi insani ni wale waliokuwa hawana dini, ndio Mungu huwazungumza insani, na ndio wal asri innal insana. Insana ni wale wasiokuwa na dini mara nyingi, illa alladhina amanu. Kwa hivyo hapa ndiyo Mungu anasema wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu huwa ana tabia ya kujiapiza, ya kujiamulia mabalaa ya hatari, duaahu, kama vile alivyo na tabia ya kuomba kwake huyo mtu kuiombea nafsi yake bilkhairi. Kwa maana Yad'u bisharri ala nafsihi, anajiombea shari na mabalaa juu ya nafsi yake. Kaduaihi laha bilkhairi, kama dua yake kuiombea hiyo nafsi yake kuiombea kheri. Allah anasema wala ustujiba lahu fi sharri, kama huyu mwanadamu anapojiapiza na kujiombea mabalaa angelijibiwa kama yustajabu lahu fil khairi la halaka, angeliangamia mwanadamu. Lakini Mwenyezi Mungu huwa hayuko hivyo. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema huwa duau rajuli ala nafsihi, anajiapiza yeye mwenyewe, wa waladihi, au anamuapiza mwanawe, inda dhajri bima la yuhibbu an yustajaba lahu, anajiombea na kujiapiza pale anapokuwa amezongeka kwa jambo ambalo kwamba la yuhibbu an yustajaba lahu. Anasema nini? Allahumma ahlikuhu, Allahumma dammirhu wa nahwahu, na maneno kama hayo. Wa kana linsanu ajula, na mwanadamu kitabia amekuwa mtu wa haraka haraka. Katika riwaya nyingine inasemekana aya hii iliteremshwa kwa kafiri mmoja anayeitwa An-Nadhr ibn al-Harithi. An-Nadhr ibn al-Harithi, yeye na kikundi chake katika kumpinga Mtume na Qur'ani na Uislamu, alifika kusema Allahumma in kana hadha alhaqa min indika, ikiwa hii Qur'ani, ukiwa huu Uislamu, akiwa huyu Muhammad, vitu hivi kweli vinatoka kwako, ni kweli mtume wako, ni kweli kitabu chako, ni kweli dini yako. Anasema hivyo Al-Harith ibn Nadhri, akamuomba Allah kwa kusema faamtir alaina hijaratan minas samai, ni bora sisi utuletee mvua ya mawe, lakini hatuko tayari kumuamini Muhammad. Haya ni maneno ya utovu wa adabu, wenyewe wakikusudia kumkatisha tamaa Nabii Muhammad. Kama kweli Muhammad ni mtume, kama kweli Qur'ani ni kitabu chako, kama kweli Uislamu ni dini yako, basi sisi ni bora utuletee mvua ya mawe tufe, lakini hatuko tayari kumwamini Muhammad kama mtume, wala hatuko tayari kuiamini Qur'ani kama maneno yako, na hatuko tayari kuamini Uislamu ndiyo dini unayoiridhia. Faamtir alaina hijaratan minas samai au itina biadhabin alim, au tuletee adhabu nyingine yoyote iliyo yenye kuumiza, lakini sisi hatuko tayari kumfuata Muhammadi. Ndiyo Mwenyezi Mungu akateremsha aya wayad'u linsanu bisharri. Angalia, mwanadamu anaomba kuangamia yeye mwenyewe, duaahu bilkhairi, kama ile dua anayoomba kuiombea nafsi yake kheri. Huyo ndiyo mwanadamu. Kwa nini? Wakana linsanu ajula, siku zote mwanadamu amekuwa mtu wa haraka haraka. Na tukisema al-insan tumezungumza kwamba ni wale watu waliokuwa hawana imani, hawana dini, na ndiyo kule Mungu anasema innal insana halua, hakika ya mwanadamu ni mtu ambaye wapapara, mtu ambaye hana ithbati. Halua, maana ya halua nini? Idha massahu sharru Jazua, akifikwa na mtihani, labda kaumwa, labda kashushwa cheo kazini, labda ameumiwa na mkewe, labda amefiliwa na mwanawe. Jazua, anababaika tena, watu wote wa mtaani wachawi, aliyokuwa anafanya kazi wote walikuwa wanamfanyia saboteji. Halua, innal insana halua, idha massahu sharru jazua, lakini wa idha massahu lkhairu manua. Akifika mahala penye mchuzi mwekundu anaroga kwa uchawi wa aina zote, hapo mahala asije akaondoka manua. Mungu akawavua watu wenye dini, akasema illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimuna, isipokuwa watu wenye kuswali. Watu wenye kuswali hawawi halua, watu wenye kuswali hawawi jazua, watu wenye kuswali hawawi manua. Mswaliji anakuwa mkarimu, mswaliji anakuwa na utulivu, mswaliji anakuwa mambo yake kwa busara na hikma. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun. Kwa hivyo watu waliokuwa hawana dini ndio watu wenye kuchukua maamuzi ya haraka haraka yanayoweza kupelekea madhara katika nafsi zao au familia zao. Kwa mfano mtu amekereka, kwa mfano mtu kapata tatizo, yeye kama kiongozi wa familia anaamua kwenda kujiua, tuchukulie mathalan, naudhu billahi. Anapokwenda kuua yeye, kuna wake wawili anao, ana watoto 10. Haya maamuzi ya kujiua yanaisaidia nini familia yake? Illa almusallina, isipokuwa watu wenye kuswali, watu wenye kuswali kikweli, watu wenye kuswali swala ambayo yenyewe ina uwezo wa kumkataza mabaya yule mwenye kuswali, sio tu kuingia msikitini. Mungu ameisifu swala yenyewe ile aliyoizungumza katika Al-Ankabuti, anamwambia mtume wake utlu ma uhiya ilaika minal kitab. Kitu cha kwanza lazima usome, tumekuletea Qur'ani usome, ujue hukumu mbalimbali, ujue halali na haramu, ujue sahihi na batil. Utulu ma uhiya ilaika minal kitabi. Ukisha kujua hukumu hizi, wa aqimi salata, hapo sasa itekeleze ibada ya swala, kwa sababu kusoma kujua halali, kama utaswali na kanzu ya shilingi 10, ndani ya shilingi 10 kuna shilingi 1 ya haramu, swala yako haiwezi kuswihi. Kama utaswali umekula haramu, swala yako haiwezi kuswihi. Kama utahiji na pesa za haramu, hija yako haikubaliki. Kwa hivyo kabla ya kufanya ibada unawajibika kwanza usome, ujue uhalali na uharamu, ujue usahihi na ubatil. Utulu ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimi salata, alafu sasa tekeleza ibada ya swala. Kama kwamba Mungu tunamuuliza kuna faida gani kuanza kusoma alafu ndiyo tuswali? Anajibu suala, anasema inna salata lianna salata, kwa sababu swala ikifata mtiririko huu, tanha anil fahshai wal munkar. Kama unaswali kikweli na ukitaka kujua kipimo cha swala yako, ni lazima ile swala yako ikwambie unaongeza sifuri, haramu hiyo. Hii sifuri unayoiongeza si halali yako. Ikiwa swala yako imefika hapo, ukimkodolea jicho mtoto wa mtu wa kike, ile swala ikwambie bwana mkubwa, Mungu amesema wala taqrabu zina Ikiwa swala yako imefika hapo, mshukuru Allah, sema alhamdulillahi, angalau swala yangu inatambulika mbele za Allah. Lianna salata tanha anil fahashai wal munkar. Ikiwa swala haijafikia kukukataza machafu na mabaya, elewa wewe bado unaongeza usumbufu wa kumwaga maji katika mifereji, lakini bado hujaswali. Tunakwenda pamoja eh? Wayad'u linsanu bisharri, mwanadamu huiombea nafsi yake au familia yake hilaki, mabalaa, duaahu, kama uombaji wake wa dua mwanadamu huyo, bilkhairi, pale anapoomba kuomba mambo ya kheri. Tumesema sababu nuzuli ziko riwaya mbili. Riwaya moja ni kwamba makafiri walidiriki kusema kama Mwenyezi Mungu, hii Qur'ani ni kitabu chako, kama huyu Muhammadi ni mtume wako, kama huu Uislamu ni dini yako, sisi hatuko tayari kumwamini yeye wala kuiamini Qur'ani wala kuuamini Uislamu. Ni bora utuletee mvua za mawe zituulie kwa mbali. Hiyo ni tafsiri moja. Tafsiri nyingine au sababu nuzuli nyingine ni kwamba asiyekuwa na dini anapofikwa na tatizo lolote lile, liwe la familia, la kukataliwa na mke, mwanawe kumkimbia, basi anachukua maamuzi ya kujidhuru au kumwapiza huyo mtoto wake. Badala ya kuomba dua yule mtoto wake arudi, yeye ndio anaomba dua ya kuzidi kumkandamiza. Lakini huyu tumesema yule asiyekuwa na dini, khuliqal insanu halua idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua illa almusallina. Mungu amewavua watu wenye kuswali ni watu wenye heshima kubwa. Isije ikawa wewe unayeswali na wasioswali mkikaa pamoja hakuna tofauti. Isiwe hivyo. Illa almusallina alladhina hum ala salatihim daimun, wanaswali, wanaishi, wanadumu na swala zao, wakiingia ofisini na swala zao, wakiingia wakivaa uniformu zao za kazi na swala zao. Wengine wakivaa uniformu zao za kazi, Uislamu wanauacha nyumbani. Wengine wakivaa suti zao wakiingia ofisini, Uislamu wanauacha pale mlangoni. Akiingia mule ofisini yeye na Uislamu usende nao. Waislamu kama hao sio anaowazungumza Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja. Wa kana al-insanu ajula, ay wa min tabi'ati al-insani al-ajala, mwanadamu tabia yake kuwa na haraka haraka. Yataajalu biduai ala nafsihi, anafanya haraka kuiapiza nafsi yake. Wayusari'u likulli ma yukhtiru bibalihi, anafanya mbio mbio kwenda kufanya jambo ambalo litakuja kuleta balaa katika mawazo yake na maisha yake mwenyewe. Duna nadhari fi aqibatihi, bila ya kuangalia jambo unalotaka kufanya mwisho wake utakuwaje. Jambo lolote unalotaka kufanya liangalie mwisho wake. Niliwahi kumsikia kamanda mmoja aliyeondoka katika cheo cha AGP kule Dar es Salaam anazungumza, leo nyinyi ni polisi, kesho mtakuwa raia mtaani. Kwa hivyo usije ukafikiria siku zote utakuwa katika ile kazi ambayo ulionayo, ukawaona watu wa mtaani, mchangani, mbuyuni, kwetu Jang'ombe, ukawaona kama hawana maana. Elewa, ikitimia miaka 30 na wewe utarudi huko huko kwa rara. Kama kubeba makozi utakwenda kubeba, utawaangaliaje wale wenzio? Idha aradta an taf'ala shay'an, Mtume anakwambia tumia akili zako, Unapotaka kufanya jambo lolote, fatadabbar akhiratahu, zingatia mwisho wa hilo jambo. Fa in kana khairan famdhi, ikiwa mwisho ni mzuri lifanye. Wa in kana ghaira dhalika, ikiwa si hivyo, fanta, usilifanye hilo jambo. Usione leo tu, angalia mbele. Uislamu unakwambia hivyo, usikurupuke. Tayib, wa kana al-insanu ajula, mwanadamu ana tabia hiyo, yataajalu biduai ala nafsihi wa yusari'u likulli ma yukhtiru bibalihi duna nadhari fi aqibatihi. Thumma ashara ta'ala, kisha Mwenyezi Mungu anaashiria ila ayati llahi lkauniya, katika dalili za Mwenyezi Mungu Subhana za kufahamisha kwamba yupo, za kufahamisha ana uwezo, za kufahamisha hana mshirika, fi hadha alwujudi, katika huu ulimwengu, allati kullu minha burhan, ulimwengu ambao kama utatuliza akili zako vizuri, kila kilichopo katika dunia ni dalili ya kukufahamisha Mungu yupo. Sanurikum ayatina fil afaqi, Mungu anakwambia tutakuonyesheni dalili zetu katika kila nyanja, katika kila upande, katika kila unakotaka kwenda wewe utamuona Mungu yupo. Wa fi anfusikum, na tutawaonyesha katika nafsi zenu wenyewe. Afala tubsirun, tuseme bado hamumuoni Mungu nyie? Bado hamuoni uwezo wa Mungu nyie? Bado hamuoni Mungu anastahiki kuabudiwa na kushukuriwa na kuogopwa? Afala tubsirun. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema katika aya inayofuata, waja'alna al-laila wan-nahara, tumeufanya usiku, tumeufanya mchana, ayataini, alama mbili, dalili mbili, ayataini, alamataini, adhimataini ala wahadaniyatina, ni dalili mbili za kuthibitisha kwamba sisi ni tuko peke yetu, hatuna mshirika. Wa kamali kudratina, na aya mbili zenye kufahamisha ukamilifu wa uwezo wetu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema famahauna, tukaondosha ile nuru ya mchana, ayatan laili, ikawa hiyo ndiyo alama ya usiku. Alama ya usiku kuondoshwa ile nuru ya mchana, ina maana jua ni kitu kingine na mwezi ni kitu kingine. Ndani ya jua ndiyo Mungu kaweka huo mwangaza, ndani ya mwezi ndiyo Mungu kaweka hiyo nuru, lakini ni vitu viwili tofauti. Anapotaka kuleta usiku, lile jua linakuwepo, lakini Mwenyezi Mungu anaondosha nuru iliyomo ndani ya jua. Ndiyo famahauna, tukaondosha ile nuru ya mwangaza wa jua, ayatan laili, ikawa sasa ndiyo alama kwamba usiku umeingia. Wajaalna, na tukajaalia ayatan nahari, alama ya kuwa hivi sasa ni mchana, mubsiratan, kupatikana mwangaza. Hiyo ndiyo alama ya kuwa sasa ni mchana. Hizi ni katika alama mbili miongoni mwa alama kubwa kabisa katika ulimwengu za kuwafahamisha wanadamu kwamba Allahu maujudun, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala yupo. Aijaalna nahara mudhian, tumeufanya mchana wenye kutoa mwangaza, mushrikan, wenye kung'ara, binur, liyahsula bihi libsar, ili ipatikane watu kuona na kufanya harakati zao. Litabtaghu fadhilan min rabbikum, kwa ajili nyinyi wanadamu huu wakati wa mchana mwende huku na kule kwa ajili ya kutafuta riziki, kwa ajili ya kufanya kazi. Wa kazini wende kazini, wa shambani wende shambani, wa baharini wende baharini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameujaalia wakati huo ndio wakati wa kwenda kutafuta riziki.
Wajaalna ayatan nahari mubsira ay mudhi'an mushrikan bin nur liyahsula bihi al-ibsar litabtaghu. Hii ni lamu taalili, lamu illa. Litabtaghu, kwa ajili nyinyi muweze kutafuta. Fadhilan min rabbikum ay litatlubu fi nahar, ili muweze kutafuta wakati wa mchana. Asbaba maishikum, muweze kutafuta sababu za maisha yenu. Mkulima ende shamba, mvuvi ende baharini, wa ofisini ende ofisini, ili mradi kila mmoja apate nafasi ya kutafuta riziki za halali. Lakini sio kwa hayo tu, faida ya jua na mwezi. Allah anasema walitaalamu, amelileta jua, ameuleta mwezi. Sababu nyingine kubwa kabisa, litaalamu, muweze kujua adada sinina, idadi ya miaka kupitia mwezi, wal hisab, na muweze kujua idadi ya hisabu kupitia jua. Litaalamu adada sinina, asinina tunaipata katika mwezi, mpaka mwezi unakuwa mwezi wa kwanza. Ikitimia miezi 12 tunapata mwaka mmoja. Adada sinina wal hisab. Mungu amefanya hivyo ili muweze kwenda na hisabu, muweze kwenda kujua mwaka huu mwaka gani. Ai walitaalamu adada al-ayyam, adadi za siku ni kupitia jua. Kwa mfano leo jua lishazama, tushaingia Alhamis, mpaka likija kuzama kesho siku moja imemaliza. Tunaijuaje siku? Kwa kupitia jua. Tunajuaje mwezi? Kwa kupitia mwezi muandamo, tunapata mwaka. Haya yote ameyapanga Allah subhana kwa maslahi ya hawa wanaokuja kukaa duniani. Na hapa wajua inakuwa tabu kidogo kusema, lakini kwa mfano kuna sehemu kunataka kuimarishwa maendeleo fulani, au wale wa machinga wanataka kupelekwa sehemu fulani, basi kabla ya kupelekwa hao watu kule, Mungu anatufundisha kule mahala wanakotaka kupelekwa wa machinga, kwanza kuwekwe miundo mbinu, barabara ifike, maji yafike, umeme ufike, vyoo vifike. Ndiyo maana haya tunajifunza kutoka katika Qur'ani. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu alipotaka kumteremsha Adam katika dunia, kwanza alimuandalia mazingira ya kuja kuishi huku duniani. Akasema hasa inni ja'ilun fil ardi khalifa. Alafu wakati Adamu anakuja akamwambia ihbitu minha jamia fa imma ya'tiyannakum minni huda, mimi nishaweka miongozo ya kuweza kuishi katika dunia. Hivyo ndivyo inavyotakiwa, sio mtu akatupwe tu kule. Tayib, litaalamu, Allah anasema sababu ya pili, litaalamu adada sinina wal hisab, muweze kujua idadi ya miaka na idadi ya hisabu. Aywa litaalamu adada alayami wa adada shuhuri wal a'wami bitaaqubi llaili wan nahar, kwa kule kupishana usiku na mchana. Fallailu lirahati wassukun, usiku Mungu hasa ameuumba ili watu wapate kupumzika, wapate raha, ndio wakati wa kutulia. Wanahari lilkasbi wasai, mchana ni wakati wa kuchuma na kwenda huku na kule katika kutengeneza maisha. Wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, na kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min amri ad-dunya wad-din bayannahu, tumekiweka wazi, tumekibainisha Ahsana tabyinin, kiko katika ubainifu ulio bora kabisa. Walaisa shay'un min amri hadha alwujudi matrukan lilmusadafati waljuzaf. Mambo ya dunia Mungu hakuyaacha tu, bali ameyapambanua. Ukipita hapa utapata hichi, utapata hichi, hichi kina maslahi haya, hichi kina hasara hiki. Sasa wewe mwenyewe kama hukutaka, jaribu kupita njia unazotaka mwenyewe, lakini Mwenyezi Mungu kaweka njia, na kama utazifata hutapata tabu. Tayib, katika surati Yunus anasema huwa alladhi ja'ala ash-shamsa dhiyaa wal qamara nura wa qaddarahu manazila, mwezi akaukadiria vituo, litaalamu adada sinina wal hisab. Madhumuni ni hayo hayo, ma khalaqa Allahu dhalika illa bilhaqi, viumbe hivyo Mungu hakuviumba kwa ajili ya michezo, bali Allah ameviumba kudhihirisha ukweli wake na uwezo wake. Katika Suratul Qasasi Allah anasema wa min ayatihi ja'ala lakumul laila wan nahar, amewafanyia usiku na mchana, litaskunu fihi, wakati wa usiku mpumzike, walitabtaghu min fadlihi, na wakati wa mchana mukatafute riziki, wala'allakum tashkurun. Anachokitaka kwenu Allah ni kushukuriwa kutokana na neema ambazo amewaneemesha subhanahu wa ta'ala. Tayib, litabtaghu fadlan min rabbikum walita'lamu adada sinina walhisab wa kulla shay'in fassalnahu tafsila. Wa kulla insanin, Allah tabaraka wa ta'ala anasema kulla insanin, kulla tayib, wa kulla insanin, anasema subhanahu wa ta'ala, na kila mwanadamu, kila mwanadamu, mimi na wewe na wengineo, anasema alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, kila mwanadamu anatembea na faili la matendo yake, amelibeba katika shingo yake. Kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi, ay anna al-insana, kwa ufupi mwanadamu, maruhunun, amewekwa rahani, biamalihi, kwa matendo yake. Yani kama vile unavyoazimishwa kitu ukaamua kuchukua kitu fulani kuweka rahani, maana yake kitu chako hicho huwezi kukipata mpaka siku utakayorejesha ile kitu ulichokichukua, ndio utapata rahani. Kwa hivyo wewe huwezi kuwa huru na adhabu ya moto isipokuwa matendo yako ndiyo yatakayoikomboa nafsi yako na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wewe mwenyewe. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, ay anna al-insana marhunun bi'amalihi majziyun bihi, atalipwa. Wa amaluhu mulazimun lahu, matendo yake yamemganda. Luzuma alqiladati, kama vile unavyoona kile kinachovaliwa shingoni, sijui ndio kinaitwa kidani kile zamani, na wale wasanii wetu tunawaona wanavaa vidani, kumbe wakenda huko na wao wanageuka. Sai luzuma alqiladati Ukiwaona hapa wajanja wao, kumbe wamejaza yale macheni, kumbe bwana mabibi wa watu. Ha. Allahu akbar, mtihani mkubwa. Basi luzuma alqilada lilunuki, katika shingo, la yanfaku anhu abada. Anasema subhana, wa nukhriju lahu yauma alqiyamati kitaban yalqahu manshura. Allah anasema siku ya Kiyama, nudhihiru lahu, tutamdhihirishia, tutamtolea huyo mwanadamu fil akhirati kitaba a'malihi, Daftari la matendo yake aliyoyafanya. Maftuhan fihi hasanatihi, yakiwa yameweka wazi ndani ya daftari hilo mema yake, wa sayiatihi, na mabaya yake. Fayara amalahu makshufan, ataziona amali zake ziko wazi. La yamliku ikhfaahu, hawezi kusema tafadhalini jamani, ilikuwa mimi siri yangu nilipokwenda huko Amerika, siku hiyo yatakuwa wazi, eh? Subhanahu wa ta'ala anatusimulia hivyo, la yamliku ikhfaahu au itijhalahu, kujifanya kwamba hayajui, atayaona madhambi yake na matendo yake aliyoyafanya, alafu aambiwe iqraa kitabaka, soma mwenyewe, jumlisha matokeo yako. Kafaa binafsika lyauma alaika hasiba, inatosha nafsi yako wewe mwenyewe kujihisabu, jumlisha mwenyewe. Kule katika Suratul Qiyama Allah tabaraka wa taala anasema balil insanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, anajijua. Kwa hivyo ataambiwa mwenyewe iqraa kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba, ay iqraa kitaba amalika kafa an takuna alyawma shahidan, inatosha wewe mwenyewe uwe shahidi bima amilta, kwa yale uliyoyafanya. La tahtaju ila shahidin au hasibin, huna sababu ya kuhitajia shahidi wala mtu wa kuja kukujumlishia matokeo yako. Siku ya Kiyama katika surati Yasin, Mwenyezi Mungu anasema wanakhtimu ala afwahihim watukallimuna aidihim watashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna. Kwa hivyo tunatembea na mashahidi wetu. Ukiingia wanaita nyumba ndogo na mashahidi unaingia nao miguu yako. Elewa, siku hiyo mdomo hautakuwa na uwezo wa kuleta porojo, utazibwa. Itaambiwa mikono izungumze, itazungumza mpaka yule mtu mwenyewe aiulize, ehe, kwa nini mikono mnazungumza? Faida yake nini? Itajitetea mikono iseme, antaqana Allah alladhi antaka kulla shay'in, hatukuwa na uwezo wa kuficha chochote kwa sababu Allah ametutamkisha. Kwa hivyo hayo unayoyafanya kama ni mabaya, ndugu yangu, siku ya Kiyama utakwenda kuumbuka, yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir. Kuna siku hiyo hakuna siri na mtu hatokuwa na nguvu ya kuficha zile aibu zake, zitakuwa ziko wazi. Jistiri leo hapa, akakustiri Allah siku ya Kiyama. Tayib, iqraa kitabaka kafa binafsika alaika alyawma alaika hasiba. Allah anasema manihtada, yule atakayefata njia za kheri akashikamana na funzo ya Mtume akashikamana na Uislamu, fa innama yahtadi linafsi, aelewe faida itarudi kwake mwenyewe. Funga zako, swala zako, ibada zako, matokeo yatakuja kwako mwenyewe. Man ihtada fa innama yahtadi linafsihi wa man dhalla, na yule atakayeacha njia ya sawasawa akaelekea alikokutaka yeye, fa innama yudhillu alaiha, hakika si vingine huyo mtu huyo anapotea, na faida ya au hasara ya upotevu wake utarudi nafsi yake mwenyewe. Ay man ihtada fa thawabu ihtidaihi lahu wa man dhalla fa iqabu kufrihi wa dhalalihi alaiha, na mwenye kupotea ajue adhabu ya upotevu wake itamsibu mwenyewe. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah anasema hakuna atakayebeba mzigo wa mwenzake. Ay la yahmilu ahadun dhanba ahadin, hakuna atakayebeba dhambi za mwenzake, kila mtu atabeba za kwake mwenyewe. Na hapa hata wale waliokuwa sio Waislamu, Karibu kama tafsiri ya aya hii huwa wanaenda nayo sambamba. Wana nyimbo zao wanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja mbele za Bwana. Kwa hivyo yale maneno sasa wanakwenda nayo kinyume pale wanaposema ukimkubali Bwana basi dhambi zako zote kashakubebea. Alafu wanarudi wanasema kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, siku hiyo inakuja. Lakini uhalisia na ukweli kwamba wala taziru waziratun wizra ukhra, Mungu anaahidi hivyo na hivyo ndivyo ilivyo. Ay la yahmilu ahadun dhamba ahadin wala yajni janin illa ala nafsihi, hachumi mchumaji madhambi, aelewe anachuma kwa ajili ya nafsi yake mwenyewe. Katika Suratul Fatir kuna maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, huyu mwenye miji dhambi, wa in tad'u muthqalatun, hata kama ataomba msaada huyo aliyotopewa na miji dhambi, ila himliha, jamani nisaidieni, nisaidieni, la yuhmalu minhu shay'un, hapunguziwi chochote, huo mzigo utakuwa ni wake mwenyewe, vovote itabidi afike nao katika uwanja wa hisabu. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala kwamba mtu ajitafakari, ajitathmini, alafu asikwambie mtu fanya jambo fulani la maaswi, dhambi, kama kuna dhambi nitabeba mimi. Muongo huyo, huyo ni muongo. Madhambi utayabeba mwenyewe, hata kama na yeye atapata dhambi za kukwambia fanya jambo fulani la maaswi, lakini uelewe dhambi zako za kufanya zitakuwa zako mwenyewe. Huwezi kwenda kusema nilifanya kwa sababu fulani bosi wangu aliniamrisha. Mungu anasema wala yahmilunna athqalahum, watu watabeba miji dhambi yao wenyewe. Wa athqalan, watabeba na madhambi mengine ya kuwaamrisha watu kufanya mabaya. Maa athqalihim, pamoja na ile midhambi yao ya asili. Elewa kwamba hakuna atakayebeba madhambi yako, zigo lako mwenyewe. Tunakwenda pamoja. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Anasema sisi tumejiwekea kaida, hatuwaadhibu watu wa taifa lolote mpaka kwanza tuwapelekee mtume. Hatta nab'atha rasula, ay wama kunna muadhibina ahadan min alkhalqi hatta nab'atha lahumur rusula mudhakirina, wa kuwakumbusha, wa mundhirina, na kuwahofisha. Fatakumu alaihimul hujja, ili ipate kusimama hoja kuwa pale wanapoadhibiwa. Hata wakisema kwa nini tunaadhibiwa, watajibiwa muliletewa mitume. Yasini wal Qur'anil Hakim, litundhira Yasini wal Qur'anil Hakim innaka ala siratin mustaqim. Alafu litundhira qauman ma undhira abauhum fahum ghafilun. Tumekupeleka wewe Muhammad, tukakupa na kitabu Muhammad, kwa madhumuni ukawahofishe watu ambao hawakupatapo kupelekewa mhofishaji wazazi wao, na kwa sababu hiyo wao habari ya dini hawanayo. Kwa hivyo kabla ya kuwaadhibu Mungu aliwapelekea mtume. Wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula. Mwenyezi Mungu anasema hivyo, wa idha aradna an nuhlika alqura, wa idha aradna, Allah anasema tukitaka, Aradna, tukitaka, annuhulika qaryatan, kuangamiza nchi au mji au taifa lolote, amarna mutrafiha, huwasalitisha wale wenye neema, wale Mungu aliyowapa uwezo wa mali, Mungu aliyowapa uwezo wa madaraka, fafasaku fiha, wakafanya fisak katika hiyo nchi, dhulma. Wenye madaraka wakatumia madaraka yao vibaya, wenye mali wakatumia mali zao isivyofaa. Fahaqa alaiha alqaulu, mpaka likathibiti juu lao tamko la adhabu. Fadammarnaha tadmira, hatimaye huo mji tukauangamiza. Insha Allah, pamoja ni kwamba mahala penyewe pagumu, tusimame hapo. Waman wakam ahlakna minal quruni, kuna miji mingi tumeiangamiza. Min baadi Nuhin, ilikuja baada ya Nuhu. Wakafa birabbika, anatosha Mola wako, bidhunubi ibadihi, kwa makosa wanayoyafanya waja wake, khabiran basira, kuwa anayajua na anayaona. Yeye Mola wako anatosha kabisa kuyajua na anatosha kujua nini wanachostahiki kulipwa. Man kana yuridu alajilata, yule anayetaka kwa matendo yake anayoyafanya alipwe hapa hapa duniani. Anaswali ili apate kuonekana anaswali, anakwenda kuhiji ili akirudi aitwe kwanza alhaji alhohoho. Shafahamu, kuna watu wanataka kwenda kuhiji ili akienda katika semina fulani itangulie hiyo na yeye alhaji. Sio anakwenda alhaji kwa maana ya kwenda kweli kwenye alhaji, kwa sababu alhaji hafanyi yale anayoyafanya huyo alhaji huyo. Umefahamu eh? Sasa haya akina alhohoho akina alhahehe, huo alhaji huo feki. Mungu anasema man kana yuridu alajilata, mwenye kutaka kwa hija zake, swala zake, zaka zake na kadhalika, alipo hapa hapa duniani, ajalna lahu fiha, tunamlipa hapa hapa duniani, anapata hilo jina. Shafahamu eh? Na usipomwita jina hilo kumtanguliza alhaji ugomvi, unijui mimi nishakwenda kuhiji, unaniita jina langu lile lile, mimi alhaji bwana. Umeona eh? Yani yeye anadhani ile kuitwa alhaji ndo malipo ya hija. Mtume anasema alhajjul mabruru laisa lahu jazau illa aljanna, ndo malipo yake, sio kuitwa alhaji. Kama kuitwa alhaji ni fahari, si unaswali kila siku, mbona uitwe almusalli? Almusalli unaitwa alhaji ndio iwe nini? Umefahamu eh? Tena ikiwezekana mwambie mtu nite jina langu, usinite alhaji. Mimi sikwenda kubadilisha jina. Man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nashau, kwa kiasi tunachotaka sisi, liman nuridu, tena kwa tunayemtaka sisi. Thumma ja'alna lahu jahannam, kwa kuwa amefanya ibada kwa ajili ya dunia imuone, imsifu, imtangaze. Baada ya hapo kinachotokea kwake ni jahannamu, Yaswilaha, ataingia madhmuman, hali ya kuwa ni mwenye lawama, tena madhura, mwenye kudhalilishwa, duni kabisa, hata kama hapa duniani alikuwa mtu wa thamani gani. Waman arada al-akhirata, na anayefanya ibada, swala, zaka na kadhalika, anakusudia kutaka pepo, wasaalaha sa'yaha, alafu pepo ina njia zake ya kuitafuta, sio utamani tu kwa maneno eh. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha, ziko njia ya kuitafuta pepo. Usitake pepo alafu unalala kama wanavyosema wale vijana, ungetaka pepo usingelala usiku. Umefahamu eh? Wa ibadu rrahmani alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wapenzi wa Mungu wakati wa usiku hawakoromi wote, hupumzika tu kidogo, alafu wakazungumza na Mola wao. Hao ndio ibadu rrahmani. Na siku ya Kiyama atakapokuja kuwalipa waja wake, watu watauliza, mboni hawa wanakwenda peponi? Mungu atawaambia, kanu qalilan minal laili ma yahjaun, hawa walikuwa muda mchache usiku ndio wanalala.
Sio unakoroma tu alafu wataka pepo. We bwana we, hata ukitaka mambo ya dunia tu uanze kampeni leo, uongo bwana. Waman arada al-akhirata, mwenye kuitaka akhira, wasaa laha, akaiendea mbio hiyo akhira, saayaha, katika zile njia ya kuifikia hiyo akhira, wa huwa mu'min, anakwenda mbio kuitafuta akhira akiwa na sifa ya imani, faulaika kana sa'yuhum mashkura, watu hao mwendo wao utashukuriwa mbele za Allah, kwa maana utalipwa. Allahumma ij'alna minal ladhina yuriduna al-akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.